بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
التوحيد دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, amma ba'd. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Baqara akianza alitueleza aina tatu za watu, magrupu matatu ya watu kulingana na uongofu wa Qur'ani. Watu wamegawanyika aina tatu. Kuna wale walioamini uongofu wa Qur'ani kwa dhahir na batin, nao ni waumini. Kuna wale waliokufuru kwa dhahir na batin, yani wamekufuru kwenye nyoyo zao na wamedhihirisha ukafiri, nao ni grupu la al-kuffara wal-kafirun. Alafu na grupu la tatu ni wale walioamini kwa dhahir na wakakufuru kwa batin, yani kwenye nyoyo zao wamekufuru lakini wakadhihirisha iman, nao ni grupu la wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala magrupu haya matatu ametutajia, kisha akatueleza kwa kuwa grupu la kufaulu au liliofaulu ni grupu la kwanza, grupu la waumini, na magrupu mawili yaliyobakia ni magrupu yaliyopotea na ni magrupu ya kuelekea mahali pabaya. Hili lote au haya yote ni kwa lengo sisi tuijue njia ya kutufikisha kwenye grupu lile la kufaulu ili tuwe ni miongoni mwa waliofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia mwanzo grupu la waumini, asema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, yani hichi ni kitabu kimeteremshwa, hakina shaka ndani yake hata chembe, na ni uongofu kwa wale waliokuwa na uchaji Allah, waliokuwa na takwa. Kisha akatueleza sifa zao, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ambao kwamba wanakuwa na amali hizo, wanaamini yale mambo ya ghaib aliyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sunna, na yuqimuna as-salata, wanasimamisha sala, wa yunfiqu wa mimma razaqnahum yunfiqun, yani na wana yale waliopewa neema kutoka kwa Allah wanazitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatueleza kuwa grupu hili ndio grupu la kufaulu, ulaika ala hudan min rabbihim, hawa ndio waliokuwa kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao, yani walioamini kisawasawa uongofu ulioteremka kwenye Qur'ani kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kisha akatueleza makundi mawili ambayo kwamba ni makundi ya upotevu ya alkafirun na almunafiqun. Kila kundi akalieleza kwa sifa zake. Almuhim, baada kutueleza sifa za haya makundi mapotevu ili tuziepuke na tujue njia zao tuzikimbie, Allah subhanahu wa ta'ala njia hizi au njia hii ni ya kutufikisha kule kwa grupu la wachaji Allah, akaifupisha katika aya 4 kutoka aya ya 20, 21, 22 na 23. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, yani akawaita hapa watu wote, sawa ni waumini wasiokuwa waumini, wote kwa ujumla. Hakusema ya ayuhal mu'minun, asema ya ayuhan nas, enyi watu, kwa sababu watu wote wanatakiwa wakubali uongofu huu uliokuja kwenye Qur'ani. U'budu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyoumba nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuja kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa katika wale wachaji Allah waliotajwa kwenye aya zile za mwanzo, lile kundi la mwanzo. Asema hudan lilmuttaqin, ambao kwamba waliambiwa ndio wao waliofaulu na ndio waliokuwa kwenye uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya haya, kwa hivyo muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio njia ya kufika kule. Akaendelea kuiweka wazi njia hii ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yenye kukubalika ni aina gani. Akatutajia dalili kwanza kustahiki kuabudiwa, alladhi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah ambaye kwamba ndiyo aliyejalia ardhi ni tandiko la kuweza nyinyi kutembea na kupitisha maisha yenu hapa kiusahali. Waja'ala lakum as-samaa binaa, na akaifanya mbingu ndiyo sakafu wenye kuwafinika nyinyi iliyoko juu yenu. Kisha akawateremshia maji kutoka mbinguni, maji ambayo kwamba yakawa ni sababu ya kutoka chakula katika ardhi, ambacho matunda ambayo kwamba ndio chakula chenu nyinyi. Yani mwenye uwezo wa kuyafanya haya ndio anastahili kuabudiwa peke yake. Alafu aambia fala taj'alu lillahi andada, basi msimjalie Allah washirika kwenye ibada. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mwajua.
Hakuna mweza wa kuyafanya haya aliyotangulia kuyataja isipokuwa yeye peke yake. Kwa hivyo muabuduni yeye peke yake, usimshirikishe na wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuyafanya haya, kama alivyoitafsiri hivi aya hii ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuelezea aya hizi mbili, maana haya ya kuabudiwa yeye peke yake na kuepuka kuabudiwa wengine, kama ilivyokuwa ndio maana ya shahada la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuelezea kwenye aya mbili zilizofuatia maana ya shahadat anna Muhammadan rasulullah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna shaka katika haya tuliyomteremshia, yani hunu uongofu wa Qur'ani tuliyomteremshia mja wetu huyu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura mfano wa haya aliyoteremshiwa yeye. Fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, tena iteni mnayemtaka katika wasaidizi wenye kuwasaidia ikiwa nyinyi wa kweli, madai kuwa haya ni yake ameyatunga wala hakuteremshiwa, basi leteni kama hayo. Fa in lam taf'alu, mkishindwa kufanya hilo, fa in lam taf'alu walan taf'alu, wala hamtaweza, fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil-kafirin, basi ogopeni moto ambao kwamba Allah ameuandaa kesho yaumul qiyama, moto ambao kwamba kuni zake ni mawe na watu. Ameuandaa moto hunu kwa wale wenye kumkufuru mtume huyu na kuyakufuru haya aliyoteremshiwa yeye kwenye Qur'ani. Hivyo aya hizi mbili za mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea maana ya shahadat anna Muhammadar Rasulullah, nayo yafahamika vipi? Asema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Akataja maana mbili hapa, maana ya risala, kwa kuwa huyu ni mtume, haya aliyokuja hakuja nayo yeye mwenyewe, hakuyatunga, lakini ni mtume aliyeteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni haki, aitangaze, ailinganie. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, yani yeye Allah ndio aliyeteremsha, kwa hivyo huwa rasulun min Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akamuita ni abd, mimma nazzalna ala abdina, kwa hivyo yeye ni abd wala si maabud, ni mwenye kuabudu wala si mwenye kuabudiwa. Hivyo akamsifu na sifa hizi mbili, kwa kuwa ni mtume na mtume ni wa kutuiwa wala asikeukwe, watu wasimuasi. Hii ndio haki ya mtume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, kama ilivyokuja kwenye sura An-Nisa aya 64, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hatukumtumiliza mtume yote isipokuwa ilikuwa ni haki, ni wajib atiiwe kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni munazzalun alayhi, ni rasul, yajib atiiwe, afuatwe kwenye kila kitu alichokuja nacho. Taib, alafu abdina ni mja, yani yaabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam, qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini, sema kuambia Allah mwambie mtume wake, waambie Allah a'budu, mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye si wa kuabudiwa, haki ya kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio maana ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hivyo maashara almu'minin, aya hizi nne zatueleza njia ya kutufikisha kwenye kundi lile la kwanza la almuttaqin, hudan lilmuttaqin, kama tulivyoambiwa kwenye aya ya kwanza, ambao kwamba ndio walioongoka na ndio waliofaulu, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Njia ya kutekeleza shahadat la ilaha illa Allah, nayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha kumwabudu mwingine yeyote kwa chochote, yani kwa ibada yoyote itakayokuwa kubwa ama ndogo, nayo ndio ashhadu an la ilaha illa Allah. Na njia ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila aliyokuja nalo, kwenye kila amri, na kuacha kutanguliza taa ya mwingine asiyekuwa Mtume sallam mbele ya taa ya Mtume atakayekuwa. Taib, na kuacha kumpandisha Mtume, kumnyanyua, kumweka kwenye daraja ya kuabudiwa, hali ya kuwa yeye ni mja wa kuabudu. Na hii ndio maana ya ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuwe ni katika kundi hili la wenye kufaulu, na atuepushe njia za makundi yale mawili yenye kufeli, ambao kwamba mtu ataingia kwenye makundi yale anapokuwa na dosari katika njia hizi mbili, haya mambo mawili yaliyoelezwa kwenye hizi aya. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.